Mimi nafasi yangu ni dakika 2 nimepewa, nianze kuzitumia kwa kumshukuru Mungu kwanza aliojalia na kutupa pumzi tukakusanyika katika jambo hili tukufu ambalo ni jambo la kiibada kwa sisi Waislamu, jambo la kufuturu. Lakini baada ya shukurani hizi za dhati ni washukuru ndugu zangu wa Wasafi Media chini ya mkurugenzi wake Simba kwa kutupa nafasi hii muhimu. Na kushukuru pamoja na kuwapongeza kwa sababu kwa mafundisho yetu ya dini ya Uislamu hili ni jambo kubwa sana. Amefikia pahala Mtume kutuambia kwamba yoyote mwenye kumfuturisha aliyofunga anapata malipo yake pasi na yeye kupunguza chochote. Kwa na hakika leo ndugu zetu wa Wasafi Media, pamoja na zile thawabu zenu na malipo matukufu mliopata kwa saumu yenu ya leo, mmechukua pia na malipo yetu, lakini pia Mungu ametuachia. Hili ni jambo jema, ni jambo la kutukuka. Hongereni sana, na inshallah natarajia itakuwa futari yetu hii ya leo ni katika futari ambazo kama anavyosema ni zile zitakazotushuhudia tukikutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize salamu zangu kusema jambo ambalo linafanana na mimi katika hadhira kama hii.
Sisi tumepata fursa, Allah anatupa uhai. Sisi wengine toka tubalege, leo tuna miaka afika 25, Ramadhani 25 tushafunga, lakini inawezekana hazijatubadilisha. Wengine wana Ramadhani 30 hazijawabadilisha. Ndio kama hao kina Alikiba na wengineo hawabadiliki na bado wanaleta uchafu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ndugu zanguni, yani kumekithiri sanaa sana na usanii sana, hasa kwa mashekhe wa bid'a. Yani sanaa, yani kueti umahoka mahoka kwenye ushehe umekuwa mwingi sana, kiasi haya machafu yanaendelea kwa hawa vijana na wana kila siku wataisha mengine, sababu kuna mashehe zao ambao wana entertain. Mimi niwaulize swali, hivi mtu mwenye imani ya kweli kumwamini Allah na siku ya mwisho aweza kuhudhuria iftari ya Diamond? Aweza kuhudhuria mwaliko wa Diamond wa iftari? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kweli inawezekana? Yani Diamond leo alika iftar, Muislamu mwenye imani, matendo anayofanya Diamond ni wewe kualikwa ukahudhuria na ukacheka naye. Tena shekhe mkubwa unaotazama, unamwamini Allah wewe, unaamini siku ya mwisho. Mtume hakuwakata maswahaba zake siku 50 kwa sababu tu hawakuhudhuria vita ya Tabuk, hawakuhudhuria vitani, hawakuwa na hoja za kimsingi wala nyudhuru za kimsingi. Siku 50 masahaba Mtume hakuzungumza nao. Waislamu wote wakaambiwa wakisalimia wasiwaitike, wake zao wakaambiwa rudini majumbani kwa sababu ya kosa waliofanya. Makosa aliyokuwa nayo Diamond, ushenzi aliofanya Diamond, ni shehe ukaalikwa iftar ukenda. Haya mahoke yamekuwa mingi sana kwa mashehe wa bid'a. Usanii ndio una entertain na kuyalea haya mambo. Ramadhani ijayo kutakuwa na mengine, kila siku waleta mengine, wanachafua mwezi wa Ramadhani. Alafu ni vijana wa Kiislamu. Watu hawa ni watu wa kutengwa katika mujitamaa, ni watu wa kutaliwa katika mujitamaa. Imewanufaisha nini kina Diamond Ramadhani zote na kina Alikiba? Na kila siku wanazidisha ushenzi, kila siku wanaharibu jamii. Wallahi wa billahi, jana nimesafiri kutoka Tanga, gari nzima muziki ni ya Diamond, Alikiba, Harmonize. Huna la kufanya, hujui ulale, hujui uzibe masikio, hujui uzibe macho. Mwezi wa Ramadhani ule uchafu wao ndani ya Ramadhani unawekwa kwenye magari, kwenye mahoteli, kwenye kadha. Hawa watu ni washenzi, watu wa ovyo, wameharibu mujitamaa na wanazidisha ushenzi. Kweli ni watu hawa, watu wakahudhuria tena, shekhe atoa na kalima pale ya shukurani, Wasafi sio media shukuru hivi. Ndugu zangu, tutakuwa tuwe serious na dini, tuwe serious. Kuna siku tutakutana na Allah tabarak wa taala. Siku hiyo mtu hakuna kitu cha kumnufaisha. Yauma la yanfa'u malu wala banun, mali zako, watoto wako, vyeo uliovipata, ushehe mliopewa na madaraka mliopewa, hayatanufaisha mbele ya Allah tabarak wa taala. Mali mlizopewa, nafasi mlizopata hazitomnufaisha mtu.
Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa aliyemjilia Allah kwa moyo uliokuwa salama. Ndugu zanguni, ni wajibu wetu kila mmoja kuona kuwa yupo katika nafasi kubwa. Masiku haya usirudi nyuma. Kuna watu washaanza kuacha kuswali, wengine washaacha tarawehe. Hiyo ni aibu, ni ishara hujapata ucha Mungu. Ramadhani wewe umenyimwa. Huu au masiku haya ndiyo masiku ya sisi kujipinda zaidi. Kama Qur'ani ndio usome zaidi, kama dhikri ufanye zaidi, kama usiku usimame usiku, uhuishe usiku wako na kumtaja Allah. Wanasema baadhi salaf, mtu bora ni yule ambaye Ramadhani yake itakuwa imejaa dhikri ya Allah tabarak wa taala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين.